Kumuuliza Mungu kwamba hii kweli Mungu, hii kwani unaionaje?
No way out.
Hautakunjua hata roho kidogo tu turuhusu.
Mm.
Kwa hiyo sisi kwa mafundisho ya kanisa tunaamini tunapaswa ndoa ni inapaswa kufanyika kwa mtu wa imani moja.
Mm. Imani moja.
Yani haijalishi sasa ni msabato wa kutoka Tanzania, Kenya, sijui mkoani wapi, lakini awe ndio.
Ila kikubwa awe Msabato. Sawa, swali la msikilizaji kwa nasema ubaguzi kwenye dhehebu lao unatajwa zaidi mpaka kwenye kuoana.
Eh.
Kwenye kundi lao lina mashiko. Wamesema ndio lina mashiko kwa sababu kama akimuoa dhehebu lingine itatokea watoto wanataka kusali kwa baba, mwingine anataka kusali kwa mama. Kuondokana na hayo yote wamesema kwamba ni lazima wote wawe dhehebu moja.
Naam.
Kama ni Wasabato wote wawe Wasabato pure. Ndio kama unasikia kama ni kabila, mimi ni Mpare pure, baba na mama ni Wapare. Kwa hiyo yote hayo umeyasikia hapa, wameyaelezea. Lakini swali lingine liko hapa kwa msikilizaji, anasema Wasabato wengi ukikutana nao njiani au huko vyuo wanajulikana tu moja kwa moja kuwa huyu ni Msabato.
Mm. Yes.
Yaani ni watu wamepoa na muda mwingine wanajitenga sana sana kisa Usabato.
Oh.
Je, hii ni misingi ya huko makanisani au kuna mahusiano gani kati ya kupoa na Usabato?
Yes.
Kwanza kabisa Mtawala Radio, Bwana wabariki sana.
Amen.
Tumekutana na hizi mada ambazo sehemu nyingi huwa hatuzifanya.
Amuulizwi
Yaani
Ni mada za moto, mada za
na hamtemi
ukifika
moto.
nyongo
unaambiwa okay, huwa mnaimbaje? Karibu sana kwa nyimbo, mtatuimbia live, lakini baada hapo tunashukuru, muwe na siku njema, imeisha.
Yes. Naam, naam. Biashara imeisha.
Lakini leo hii mpaka ndoa hadi
Yes.
mpaka ndoa.
tunafika kwenye
Unajua tumejua mengi kupitia nyinyi.
Eh.
kwanza kwenye lile swala la kwanza, hile sisi hatutemu kama ni ubaguzi.
Naam. Mm.
Mungu amekataa kuwabagua watu.
Yes.
Hata Yohana, Petro walikumbushwa kwamba hutakiwi kumbagua mtu.
Yes.
Hata watu wa dini na madhehebu hatutakiwi kubaguana.
Yes.
Huu ni msingi wa dini ya Kikristo, lakini pia hata dini yetu ya dini ya Kiislamu hairuhusiwi kumbagua.
Naam.
Kwa hiyo swala la imani na masuala ya ndoa, ule si ubaguzi, ni kufuata kanuni na mafundisho ya kanisa.
Yes. Mm.
Okay.
Tukija sasa kwenye swali la pili ilikuwa inasemaje hivi?
Swali la pili kwamba ukimwona Msabato utamjua tu, haijalishi ni kanisani ama ni wapi, yaani utajua tu amepoa. Sasa akawa anauliza kuna uhusiano gani kati ya kupoa na Usabato?
Na
Yes.
kwamba usabatoni kumepoa.
Umepoa.
Ndio.
Sasa hamna. No, no. No. Yaani sio kwamba eti yani kumepoa.
Okay.
Yani kumepoa.
Oh. Kumbe kuna tofauti hapo.
Maana hata hiyo kupoa nayo imechangamka.
Kuna kupoa na kupoa.
Anakupoa.
Okay. Karibu bwana Madam Sara na Nainko atazungumzia swala la kupoa hapo. Alafu na mimi nitaongezea kidogo baada ya hapo.
Ni kwa sababu unakuta vile vitu vingi ambavyo vinafanywa ambavyo ni desturi kwa watu wengine, sisi kwetu hatuvifanyi. Kwa hiyo kwa sababu haushiriki nao, wanaweza wakahisi kama unawabagua, lakini kimsingi ni wewe ambavyo hauvishiriki, ndio maana umekaa pembeni. Lakini na sisi wakitukuta kama kwenye hayo matamasha yetu ya kuimba, na sisi tumechangamka, hatujapoa, kwa sababu ni sehemu zetu pia ambazo ni vitu ambavyo tunavishiriki.
Wewe.
Kwa hiyo kama wengine wameenda kwenye hizo maybe discos au kubeng nini, lakini sisi sio. Kwa hiyo mnaweza kaona kama Wasabato wanajibagua, lakini kimsingi ni vile ambavyo tume.